Is when is dawn. This may be your dawn. To the bereaved families, Mungu awafariji, awape rehema na awatulize. If there was anything any of us would have done to make anything different at this time, I want to assure you we would have done it. God has a reason for everything. Allow me to invite the board chair, Engineer Misoi, a gentleman who has shown his selflessness and humanity in all this tragedy. Chairman, thank you very much. May God bless you and stay strong.
Her Excellency Rachel Ruto, our PS Education, Dr. Belio Kipsang, Senator, Nairobi County, members of the clergy, the Chief Principal, members of the board, members of Parents Association, ladies and gentlemen. This is a day that as we make a calendar of the school events in the year was not there. This is a day that I call it a dark day, a sad day, because for the days that have been in the board of Moi Nairobi Girls, we have never had an issue of discipline. We have never had an issue of security, except one time during the post-election violence in 2008, and still we managed to secure the school. It was not destroyed. But last Friday, first, we had as members of the board, together with the school principal, tried to make security, considering that where we stay, we have challenges. So we had made arrangements with our security agencies, the police. They were together with Lavington Security, they were securing the school. Little did we know that maybe inside the institution we might have an enemy. But as the principal said, we tried our best. And I would want to thank the police, because the police were in this compound within 5 minutes of the start of the fire. The fire people also did not take more than half an hour. And when you look at the building, where it got burnt is almost 40%. Unlike majority of the incidences of fire that you get, a whole building gutted. As we waited for the fire people to put off the fire, I and the principal did not know that there were anybody's in the building. And after the fire was out, at around 5, going to 6, is when we met the unspeakable. It broke us, broke our hearts. It was very difficult, very, very difficult. But we thank God that the government came in, the governor Came to be with us by 6 in the morning, followed by the CS, Minister of Education, whom I want to thank so much with his team, because when we were down, he came around with his team of the ministry and took over the school. That is in terms of assisting. This school is a big school. The population is well, it's about 1,200, and it's a very silent school. As many, many parents, that parents and guardians, and whenever something like that happens, it brings a huge population to the school. And I want to thank the CS that he made a very quick decision to reduce the crowd in the school. But I want to tell you that God does not forsake his people, because from there on, members of the public, the government came and assisted us as an institution and tried to normalize issues. You were imagining the time that the DNA reports were going to take, but indeed the government fast-tracked, because the deal would have taken longer had it come out within the period that was expected, because it was going to take like 2 to 3 weeks, even up to a month. But we want to thank the government that it actually worked around the clock. We had the results. My members of the board, together with teachers, together with the members of Parents Association, they went to console with the parents, and we still want to tell you, bereaved families, that we are together. We never expected this. Say we are sorry, and God will put our little angels in a better place in heaven, because their life was shortened. And I was telling the principal that our business normally has always been to better the lives of these children. And indeed, the children that have gone through this school, just like the condolences we got, they are world over, world over. That is why Moi Nairobi Girls is a giant. It's an extra county school, but you get people reporting that it's a national school. We do perform well. We do in both academics and extracurricular activities. We are silent people. We are disciplined. And we want to ask God that as people pray for us, that to keep us in peace, so that we move on. And for the bereaved families, we are still together. Please visit us. We will always consider you as part of Moi Girls Fraternity. This, as we condole still with you, please let us have peace together. And for those parents that will be bringing their children, please, I want to urge you that let us be together, solve issues together, and we will manage. And even my brothers and sisters of the press assist us to also heal and reconstruct, because you are our brothers and sisters. This is your school. You love your children tomorrow in this school. So let us build together. Let us not destroy. So thank you very much. As we move on, This day, I hope we'll be able to join the parents when they are interring their beloved ones. So with that, thank you very much, and God bless you.
Thank you very much, Engineer Mesoi. Allow me now, ladies and gentlemen, Madam Rachel Ruto, our chief guest, the clergy, to invite the Director General, Ministry of Education, Mr. Robert Masese, to take over the program and move it forward, even as we recognize and invite the elected leaders of this area. Karibu Daktari.
Thank you very much, the PTA or the Parents Association Chair, Her Excellency, Madam Rachel Ruto, our PS, Minister of Education, Dr. Belio Kipsang, the Senator Nairobi, Honorable Sakaja, the Leader of Parliament for this area, my friend Ken Okoth, the Minister of Education officials present, the clergy, bereaved families, our children, my colleague parents, ladies and gentlemen, it's a sad moment for this great school, Moi Girls, Nairobi. May I, on behalf of myself and my family, as an old parent of the school, bring my profound condolences following the tragic events that we have already talked about. I know the experience is bad, the experience is unplanned for, like ably put by the chairman of the Board of Management. It's an event that is not on the calendar of the school, but here it is, we have it. Therefore, my very profound condolences to you all. The experience is bad for families and our children. I want to say this because I know as a person who has handled admission to schools, to secondary school admissions, I can still see parents who come to my office almost crying tears, requesting that we try and place their children in this school because it is a great school. It is a great school, but tragedy has struck. Sometimes you may want to blame yourself why you chose to have your child here or why your child chose to be in this school. But you know that God's ways are not our ways. You and I do not know what plans God has for us. Sometimes you want to ask yourself why you transferred your child from the school they had gone to, to Moi Girls. God's ways are not our ways, and we don't know what plans God has for us. Ladies and gentlemen, as I talk, I want to bring the condolences of one of the sponsors of the children we lost in the fire, Tony Devine, our Managing Director of Vanquis Bank of the UK, who is in charge of the Hatua Foundation that sponsors the needy children, and one of the children we lost in the fire was supported and sponsored by Vanquis Bank of the United Kingdom.
Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, bila shaka ni misa ya wafu ambayo inaendelea katika shule ya wasichana ya Moi hapa jijini Nairobi. Kumbuka ni katika mkasa ambao umekumba shule hiyo siku kadhaa zilizopita, wanafunzi 9 wakapoteza maisha, na leo wadau wote wamekusanyika katika sekta ya elimu, katika sekta ya siasa na wazazi pia Wamekusanyika kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho na kutoa dua zao kwa ajili ya wanafunzi hao. Tutakuwa tunarudi katika tukio hilo mara kwa mara kujua ni nini kinaendelea. Bila shaka tumeona viongozi wa kisiasa kama vile seneta mpya wa Nairobi Johnson Sakaja, vile vile nimemwona Belio Kipsang ambaye ni katibu katika Wizara ya Elimu. Hali kadhalika nimemwona mbunge wa Kibra ambako shule hiyo ya Moi Girls ipo katika eneo hilo, Ken Okoth yuko hapo pamoja na viongozi wengine mbalimbali. Karibu kwenye mwendelezo wa matangazo yetu haya ya Ballot mwaka 2017 kwa lugha ya Kiswahili. Jina langu mimi ni Salim Swaleh. Tuna waandishi katika maeneo mbalimbali ambao pia wanaendelea kufuatilia matukio mengine. Kumbuka tuna mwandishi wetu Stephen Letoo ambaye yuko katika makao makuu ya tume ya uchaguzi nchini IEBC, akiendelea kufuatilia kwa karibu yale yanayojiri kuhusiana na vuta ni kuvute ndani ya tume hiyo na vile vile maandalizi ya uchaguzi wa Oktoba 17. Vile vile tunaye Martin Munene anayeendelea kufuatilia ufunguzi wa maonyesho ya kilimo katika kaunti ya Nyeri. Rais Uhuru Kenyatta ndiye mgeni wa heshima katika eneo hilo. Tunaarifiwa kwamba tayari Rais Kenyatta ameshawasili. Hali kadhalika tunazungumza na mwandishi wetu Asha Bekidusa katika eneo la Mombasa ambapo kaimu waziri wa masuala ya usalama Fred Matiang'i anazungumza na wakuu wa usalama katika eneo hilo, lakini pia tutakuwa tunazungumza na mwandishi wetu Laura Atieno katika kaunti ya Kisumu. Kumbuka hapo jana kulishuhudiwa vurumai ya aina fulani katika kaunti hiyo. Laura anaendelea kutupia jicho kinachojiri kwa sasa. Na hapa studioni, mtazamaji, nazungumza na ninayezungumza naye na Joy Mdivo ambaye ni wakili wa masuala ya kisheria, lakini vile vile tunaye gavana mpya wa kaunti ya Baringo, Mheshimiwa Stanley Kiptis. Karibuni sana na ni fahari kubwa kuwa nanyi katika awamu hii ya matangazo ya Kiswahili. Moja kwa moja mtazamaji, tuende katika makao makuu ya tume ya uchaguzi nchini IEBC. Stephen Letoo yuko hapo. Leto, kama unanipata, tunajua kwa sasa hivi tume inaendelea kujirudi na kukabiliana na matatizo na msuguano wa ndani. Nini kinajiri kipya katika eneo hilo?
Naam, asante sana Salim Swaleh ukiwa studioni. Ni kweli kwamba tumekita kambi katika makao makuu ya tume ya uchaguzi nchini IEBC. Kumekuwa na mkwaruzano hapa na pale katika wiki zilizopita, lakini haya yote ni katika maandalizi ya uchaguzi ama marudio ya uchaguzi utakaofanyika siku ya 17 ama tarehe 17 mwezi Oktoba kama ilivyoamuru mahakama ya juu nchini. Kwa hivyo mengi tunatarajia siku ya leo, manake hapo awali tulikuwa tumetarajia kwamba viongozi wa muungano wa NASA wataweza kufika hapa katika makao makuu ya tume hii kupatana na makamishna wakiongozwa na Wafula Chebukati, lakini kufikia sasa bado hawajawasili, na tunachoarifiwa ni kwamba ni kama vile wamesusia mkutano wa leo, manake wanasema kwamba ile barua ambayo waliweza kupokea walipokea hapo jana mwendo wa saa 2 jioni, na hivyo basi hawangeweza kujipanga vizuri ili kuja kuonana na tume ya uchaguzi nchini asubuhi ya leo. Kwa hivyo ni muda tu ndio wanahitaji ili waweze kuja hapa katika makao makuu ya tume ya uchaguzi nchini. Siku ya Jumanne IEBC iliweza kukutana na kikosi cha Jubilee kikiongozwa na naibu rais William Ruto. Siku hiyo ikiwa imetengewa wanasiasa wa chama cha Jubilee na muungano wa NASA, lakini muungano wa NASA ukalalama walipofika hapa wakiongozwa na Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na Musalia Mudavadi, wakalalama kwamba kuna ripoti ambayo tume ya uchaguzi IEBC iliweza kutoa ikionyesha ni vipi itakavyo fanya uchaguzi huu, wakisema kwamba ripoti hiyo hawakubaliani nayo na hivyo basi hawatashiriki katika mkutano huo, na basi wakaondoka. Kwa hivyo mkutano wa leo ulikuwa kuja kuweka matakwa yao mbele ya tume ya IEBC. Lakini kumbuke kwamba pia Salim, katika mchakato wa kujiandaa kwa uchaguzi mkuu ama uchaguzi wa marudio ya uchaguzi, muungano wa NASA umeweza kuwa na mambo mengi ambayo imeweza kutaka yatimizwe kabla ya uchaguzi huo, na hata hapo jana katika afisi zao za Okoa Kenya basi wamejipiga kifua na kusema kuwa watasusia uchaguzi wa siku ya ama tarehe 17 iwapo matakwa hayo hayatafanyika. Mmojawapo ikiwa ni Ezra Chiloba, mkurugenzi mkuu wa tume ya uchaguzi nchini IEBC, akiendelea kusalia afisini, na la pili iwapo kampuni ya Al Ghurair kule Dubai itaweza kuendeleza ama Itaweza kuchapisha karatasi za kupiga kura za urais, na hivyo IEBC imesema tayari imeshatoa kandarasi hiyo ya moja kwa moja. Kwa hivyo ni mengi ambayo yanatakiwa. Tayari IEBC imetoa mwongozo wake ambao umesema kwamba ni mwongozo ambao ni wa karibu sana katika kuhakikisha kwamba wamefanya uchaguzi siku ya tarehe 17, mojawapo ikiwa ni kuhitaji fedha zaidi ya bilioni 11.5 kutoka bunge. Tayari wameiandikia bunge kuiangalia bajeti hiyo, na pia tayari wameiandikia Wizara ya Fedha kuwapa fedha hizo za kuwawezesha uchaguzi. Kwa hivyo mengi tunaendelea kutizama hapa katika makao makuu ya IEBC. Iwapo tutaweza kuzungumza na Wafula Chebukati ambaye ni mwenyekiti wa IEBC, tutakuarifu hapo baadaye tuweze kujua ni yepi makamishna wa tume hii wanayo mapya katika maandalizi ya uchaguzi wa marudio ya uchaguzi siku ya tarehe 17 Oktoba. Kwako Salim studioni.
Naam, shukran sana Steven Leto. Bila shaka hayo mtazamaji yanajiri, maandalizi hayo na vuta ni kuvute, mbele nyuma, nyuma mbele, nenda rudi, rudi nenda, yanafanyika yote katika mazingira ambayo tayari kuna mbunge mmoja wa Jubilee, mbunge wa Nyeri ambaye amekwenda mahakamani, amekwenda katika lile jopo ambalo linashughulikia utendakazi wa majaji na kuwasilisha hoja ya kutaka kuondolewa kwa Jaji Maraga, Jaji Mkuu David Maraga, kwa kile ambacho mbunge huyo anadai ni kukiuka zile kanuni za utendakazi wake. Labda tuweze kupata hiyo, kama Winnie unanipata, labda tuwekee hiyo tusikie jinsi Mheshimiwa Ngunjiri alivyozungumza na vyombo vya habari baada tu ya kuwasilisha hoja yake hiyo.
Analyzing the process in which this decision of nullification of the presidential election went through. And we have picked some of the utterances that the Chief Justice himself made, including the fact that he hadn't actually read the volumes of documents that he had received, which for me was one of the moments of which I was like, okay, how do you nullify, how do you do such an epic thing when you haven't actually read all the documents that were given to you? I know, yes, he argued that he did not have enough time, but he made a very dramatic decision. The first decision of its kind in Africa, the first decision of its kind, the one of four decisions of its kind in the world. And that's actually for me was the moment that ignited the need for me to analyze this. We looked back and we have been trying, we've been investigating and looking through some of the things that the judiciary has been doing for the last 4 years. And it appears, as you will see, that the judiciary is actually captive to a group of people who we used to call the pro-ICC NGO brigade. That sounds, even me when I make that statement, it sounds so dramatic, but that's exactly what has happened. We have had a group of people who have been interested in ensuring that Uhuru Kenyatta never became president. They started before 2013. They went to court, it failed. He ran for president in 2013, he won, they petitioned, they failed. They went after him on the ICC, it failed. So now we have actually seen what can only be called a judicial coup, where the Kenyan people have decided that they want Uhuru Kenyatta as president. And then the Chief Justice, without explaining why, has decided that that election was not fair, it needed to be redone again. And the challenge is that, assume this was done again, the next election is also nullified. We're actually going to have a crisis. We are going to have, Kenyans cannot hold this together for too long. So I am convinced that the Chief Justice is a player, deliberately or unknowingly, in a judicial coup against the President of the Republic of Kenya. We also them not come to Parliament for the first time since independence, to the opening of Parliament. I understood that to mean, and I'm a member of Parliament, I understood that to mean that as far as the judiciary is concerned, as far as the Chief Justice is concerned, he does not recognize that Uhuru Kenyatta is President of the Republic of Kenya at this moment in time. Now, nobody had gone to court to challenge the opening of Parliament. So you're left to wonder on what basis would the judiciary refuse to attend the opening of Parliament. So the only people who have been
Mtazamaji, bila shaka ni muda mfupi uliopita ambapo mbunge huyo wa Nyeri Ngunjiri Wambugu ambaye amewasilisha hoja ya kutaka kuondolewa kwenye ofisi Jaji Mkuu David Maraga, akisema kwamba yeye ni sehemu ya kile kinachodaiwa kuwa ni mageuzi ya kisheria au mageuzi ya kimahakama. Na ni swali ambalo pengine labda ningewaleta wageni wangu katika mjadala wenyewe kwa muhtasari sana. Mheshimiwa Governor Kiptis, unadhani Hoja kama hiyo ambayo imepelekwa na mbunge kutoka chama cha Jubilee inaweka maslahi ya Rais Uhuru Kenyatta katika kutafuta tena nafasi kwenye marudio ya uchaguzi katika hali ngumu labda?
Swali, kila mmoja wetu ako na haki na sisi wote ni Wakenya. Yeye kama mbunge ameona ni vyema afanye vile kwa sababu ambazo amekiona mwenyewe, na si kwamba kwa sababu ni mbunge, lakini amekuwa katika Kenya hii na hili jambo ni geni katika Afrika na ni la kwanza katika Kenya. So sote tunaanza kuwa na wasiwasi na kushangaa pia ni yapi yaliendelea mpaka ikafika pale. So hakuna haki kwenda kotini ili apate kuuliza ni sababu gani ilimfanya jaji mkuu afikie kiwango hiko, bila kuangalia yale yeye mwenyewe ameona kwamba labda jaji mkuu na koti kuu hawakuweza kuangalia kwa kina undani, na pia baada ya hayo, baada ya kutoa hukumu hiyo, ni yapi yatatendeka.
Asante sana. Je, kwa mtazamo wako, kwanza unazungumziaje hatua hiyo ya mbunge Ngunjiri? Lakini pili, je, ni katika kile ambacho Rais Kenyatta alikuwa amezungumza siku chache zilizopita kwamba tutakwenda na kutathmini utendakazi wa mahakama ya juu zaidi na labda hata kuchukua hatua, unadhani ni katika fremu hiyo hiyo?
Mwanzo lazima nitakubaliana na Bwana Gavana kwamba Mheshimiwa Ngunjiri ana haki kama Mkenya yeyote. Kama anaona kuna kitu ambacho kimemkera, atafute njia au namna ya kujitatua na kujinasua kutoka kwa kero hilo, na ndo kwa sababu amechukua hatua kwenda kwa Judicial Service Commission. Shida sasa iliyopo ni kwamba wakati huu ambapo amechagua kwenda mahakamani sio wakati mwafaka, kwa sababu tunasubiri mahakama ituletee uamuzi wake, ambapo ndo watasema ni lipi lilifanya walete uamuzi.
Lilifanyika.
Sasa ukienda ukisema hawakutupa uamuzi, na sheria inawapatia muda wa kuleta uamuzi ambao ni mpaka wiki ijayo tarehe I think ni Jumatano wiki ijayo, bado muda haujaisha na bado tunategemea kwamba tutapata hayo majibu.
Ndio.
Kwa hivyo mimi naona ni kama ambaye aliharakisha. La pili ni kwamba majaji wana kitu ambacho kinaitwa security of tenure. Ni watu ambao kwa sababu ya kazi yao wamepewa tuseme ni kama kuongezewa fence hivi, yani wamepewa mahali nafasi wafanye kazi yao bila mtu yoyote kuwa na nafasi ya kuwagandamiza kwa sababu ya kazi yao ambayo wamefanya.
Naam.
Kwa hivyo nikimsikiza Mheshimiwa Ngunjiri, mambo na masuala anayozungumzia si kwamba anasema kwamba majaji wanapewa hongo au majaji wanapatikana wakifanya jambo hili ama lile, ni kwa sababu ni kazi yao vile wamefanya na hajafurahia vile wamefanya kazi yao.
Kwa sababu kuna ndio. Kwa hiyo kuna utaratibu bila shaka, na tutazungumzia baadaye kidogo kuhusiana na utaratibu ambao unapaswa kufuatwa kabla ya jaji wa mahakama ya juu au hata jaji mkuu kuondolewa ofisini. Lakini kwanza, mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambapo mwandishi wetu Asha Bekidusa yuko standby kabisa kutuelezea kuhusu kinachojiri katika ukumbi ambako kaimu waziri wa masuala ya usalama Dr. Fred Matiang'i anakutana na viongozi wote wa masuala ya usalama katika eneo hilo. Asha, labda nini haswa ajenda kuu ya mkutano huo?
Naam, shukran sana Salim Swaleh. Kwa sasa niko nje ya jengo la Uhuru na Kazi ambapo tuseme ndio makao makuu ya masuala ya kiusalama, ambapo afisi ya mshirikishi wa kanda ya Pwani Nelson Marwa iko hapa na vile vile afisi ya kamishna kaunti ya Mombasa Bwana Evans Achoki pia iko hapa hapa. Kwa sasa kaimu waziri wa usalama wa ndani Bwana Fred Matiang'i yuko katika mkutano wa faragha na wakuu wote wa usalama katika kanda ya Pwani. Vile vile pia mkurugenzi wa CID Bwana Ndegwa Muhoro pia anahudhuria mkutano huo ambao unahudhuriwa na makamanda wa polisi kutoka kaunti zote sita za Pwani na vile vile ma OCPD, baadhi ya ma OCPD kutoka kanda ya Pwani. Na tunaarifiwa kwamba masuala ambayo wanajadili kwa kina ni masuala ya usalama, hasa ukiangalia kwamba katika siku za hivi majuzi kumekuwa na swala la utovu wa usalama katika kaunti ile ya Lamu, kisa cha hivi majuzi kikiwa ambapo kuna watu wanne waliweza kuuawa na watu wanaoshukiwa kuwa kundi la Al-Shabaab. Na swala hili pia vile vile mwishoni mwa wiki iliyopita, weekend iliyopita, Bwana Marwa alikuwa katika kaunti ile ya Lamu pia kuzungumzia swala hilo hilo la usalama, ambapo pia tuliarifiwa kwamba kuna mmoja wa machifu hasa katika eneo la Hindi lile aliweza kusimamishwa kazi kutokana na kukithiri kwa visa vile vya utovu wa usalama katika eneo hilo. Na vile vile Bwana Matiang'i itakuwa anajadili masuala hayo, na baada ya mkutano huo atatoka hapa muda usiokuwa mrefu, maanake amekuwa katika mkutano huo tangu mwendo wa saa 4 aliweza kufika na akapanda katika mkutano huo wa faragha kutoka mwendo wa saa 4 hadi sasa ambapo ni saa 6 kama unusu hivi. Kwa hivyo ni kama masaa mawili unusu amekuwa kwenye mkutano huo, na muda wote kutoka sasa itakuwa anashuka kuweza kuwahutubia wanahabari kwa kina ni masuala gani ya usalama hasa ambayo itakuwa anajadili, na baada ya hapo ataweza kuzuru baadhi ya maeneo nje ya kaunti ya Mombasa na hata ndani ya kaunti ya Mombasa kwa kina kujadili, je, hali ya usalama iko vipi, na hasa hasa ukiangalia kumekuwa na ile swala la msitu wa Boni ambayo inashukiwa kwamba kuna wanachama wa Al-Shabaab ambao wanajificha pale. Kulikuwa na swala pia la kuweza kupiga bomu katika msitu ule. Ni hayo na mengine mengi ambayo Bwana Matiang'i itakuwa anazungumzia. Swale.
Naam, shukran sana Asha Bekidusa, na bila shaka mtazamaji, tutakuwa tunakupeleka moja kwa moja katika mazungumzo hayo ya Dr. Fred Matiang'i na waandishi wa habari punde atakapotoka nje ya ukumbi huo na kuzungumza nasi. Tunaendelea mbele na matangazo yetu haya ya Kiswahili kwenye Ballot 2017, nikiwa naendelea kuzungumza na wageni wangu hapa studioni, wakili Joy Mdivo na vile vile gavana mpya wa kaunti ya Baringo, Mheshimiwa Stanley Kiptis. Tuende moja kwa moja katika kaunti ya Kisumu ambapo kama utakuwa unakumbuka mtazamaji, hapo jana kulishuhudiwa hali ya rangaito vurumai, wakati ambapo vijana walivuruga mkutano wa wanawake wa kidini katika eneo moja huko Kisumu, wakidai kwamba katika hoteli kulikokuwa kunafanyika mkutano huo kulikuwa kunauzwa vitambulisho, jambo ambalo bila shaka wahusika wamekanusha vikali. Laura, kama unanipata, labda akina mama hao wameendelea kukutana na kulaani vikali swala hilo. Je, kuna watu wote wameshikwa kufuatia tukio la jana?
Naam, asante sana Salim. Na kama unavyosema ni kweli tuko katika hoteli ya Jumuiya ambapo mahala hapa ndipo jana kulizuka rabsha, na nyuma yangu Salim ndio ukuta ambao vijana ambao waliweza kuja hapa waliweza kuliangusha. Ukuta huo pia ulikuwa na mahali pa umeme, yani electric fence, lakini waliweza kuiangusha yote. Na kama unavyosema Salim, kwa muda mchache uliopita kulikuwa na mkutano wa jumuiya ya makanisa la NCCK ambapo wameweza kutuarifu kuwa kwa sasa hakuna, wameweza kuandikisha taarifa kwa polisi, lakini tumeweza kuongea na komanda wa polisi wa eneo hili Bwana Titus Yoma, ameweza kutuambia kuwa bado wako katika hali ya kufanya uchunguzi ili kubainisha ni kina nani haswa ambao waliweza kuingia mahala hapa, lakini hadi sasa hakuna yoyote ambaye ametiwa nguvuni, lakini wanajitahidi kadri wawezavyo ili kuona kwamba haki itatendekea wanawake hawa waliokuwa hapa. Na kama wanavyotueleza leo ni kwamba walikuwa katika hali ya kuweza kushauriana kuhusu ile kazi yao ama ile role yao katika kuweza kudumisha amani haswa wakati huu wa uchaguzi. Wanasema kuwa ilikuwa jambo la kusikitisha, manake wakati vijana wale waliingia pale, wanasema kuwa mara ya kwanza kuliingia vijana 10, na wakati huo kulikuwa na mmojawapo wa maaskofu ambaye pia ni mwanamke wa jinsia ya kike ambaye alikuwa anatoa ile mashauri ama walikuwa wanashauriana wakati huo, na vijana 10 wakaingia pale na kuweza kuwaambia waweze kudhibitisha madai kwamba wanauza ama wananunua vitambulisho, lakini wale wanawake wanasema waliweza kuwajaribu kuwaeleza wale vijana kuwa ni hali tu ya kazi walikuwa wanafanya hapo, na kama anavyotueleza meneja wa hoteli hii ni kwamba walikuwa ile procedure ambayo iko katika eneo hili ni kwamba unafaa kutoa kitambulisho kabla uweze kukubaliwa kuingia ndani. Basi wanasema kuwa kuna mtu wanashuku kwamba kuna mmoja wao pale ndani ambaye aliweza kupeana ile wrong information kwa vijana, ambaye mmoja aliweza kuweka katika mtandao wa Facebook, na hapo ndipo kukaanza kuzuka rabsha Salim. Na kama wanavyotueleza, wametuthibitishia kuwa yule meneja wa hoteli amesema kuwa vijana hao waliondoka, waliweza kuwaibia wale wanawake, waliweza kuwafanyia harassment kidogo kidogo hapa na pale, lakini hakuna yeyote ambaye alipata majeraha. Wote waliweza kusindikizwa hadi manyumbani kwao, lakini wanasema kuwa mali ya thamani yapata milioni 1 imeweza kuharibiwa na pia pesa taslimu shilingi 200,000 ziliweza kupotea, vijana wale waliweza kuondoka nayo. Lakini kile ambacho tunajua kwa sasa Salim ni kwamba hakuna yeyote ambaye ametiwa nguvuni, lakini polisi wanasema kuwa wako katika hali ya kufanya uchunguzi ili kubaini haswa ni kina nani ambao waliweza kuanzisha rabsha hiyo.
Naam, shukran sana Laura. Bila shaka pana haja na umuhimu mkubwa kwa Vijana, hasa vijana wa kizazi kipya ambao tunatumia sana mitandao ya kijamii kuhakiki taarifa ambazo tunazipata kwenye mitandao ya kijamii kabla ya kuchukua hatua yoyote, na siku zote hatua nzuri ni ile inayoambatana na sheria za taifa letu. Wakili Joy, tulikuwa tunazungumzia swala zima hilo la petition ambayo imewasilishwa kwa ajili ya kumwondoa Jaji Maraga. Ili kumwondoa jaji wa hadhi ya Maraga, nini hasa kinafaa kuzingatiwa?
Vile amewasilisha ombi katika kufikisha kwa Judicial Service Commission, ndio mahali unaanzia, unawaeleza kwamba mimi nina shida na jaji na ni kwa sababu moja, mbili au tatu. Aidha jaji amepata udhaifu wa kiafya au kiakili na hawezi kutekeleza majukumu yake, au amefika mahali ambapo anakata kauli ambazo haziambatani na sheria, kwamba sasa tutamwita incompetent, hawezi kufanya kazi yake, imemshinda. Au unasema kwamba amekiuka maadili ya majaji ambao wamewekewa, inaitwa code of conduct ya judges. Ama unaweza kusema kwamba jaji mwenyewe amepata upotovu wa tabia, hali ambayo imeweka mahakama wanaibu fulani mpaka inabidi atolewe, ndio tunaita gross misconduct, kitu ambacho hata kama akiambatani na kazi yako, lakini kimeleta ari mbaya mpaka inabidi sasa tukutoe.
Mahakama katika aibu labda. Inachafua jina la mahakama.
Naam.
Na pia kuna swala lingine la mtu kufilisika.
Hilo kwanza waga kila mahali. Kama wewe ni mtu ambaye unafanya kazi katika public sector, unastahili we mtu ambaye unajua kutumia fedha zako kwa njia ya uadilifu. Kwa hivyo ukipatikana kwamba umefilisika kiasi ambacho huwezi kulipa madeni yako, na mahakama imesema kwamba umefilisika kweli na wewe ni mtu mlala hoi, basi itabidi pia utaacha kazi. Lakini sasa ukiangalia petition kama hii, vile nilikuwa nikisema awali, vitu ambavyo vimeandikwa humo ndani mengi yao yanaashiria uamuzi ambao tunategemea na tunaosubiri.
Naam. Ndio.
Na ukiangalia hiyo sasa katika katiba pia imesema kwamba kazi ambayo jaji anafanya, kama yuko katika kazi yake, huwezi kumshtumu kwa sababu ya kutekeleza majukumu yake. Vile vile hatuwezi kumshtumu rais kwa kutekeleza majukumu yake.
Majukumu yake barabara. Nataka tu kwa kabla ya kwenda kwenye mapumziko mafupi, gavana, kwa muhtasari tu, wengi wakili anaelezea masuala ambayo yanafungamana na kisheria. Wewe kama mwanasiasa unadhani swala hili zima lina mkono wa kisiasa?
Sana sana vile tumesikia yeye akitoa hoja hiyo hapo nje ya mahakama.
Ndio.
Alisema ni matamshi, alichukua matamshi ya jaji mkuu, alitoa matamshi hayo, na kupitia matamshi hayo ndio unaona alienda kotini, kwa sababu kuna matamshi ambayo yalionekana yalielekea sehemu fulani katika matamshi. Ya pili anasema kuna ambavyo hakuzingatia katika hiyo kauli. Kuna mambo ambayo hakuzingatia. Kama sasa tutapoteza zaidi ya bilioni 12. Ya pili unaona, so katika hali hiyo
Kwa hiyo nadhani kwa mtazamo wako hakuna mkono, hakuna msukumo wote wa kisiasa hapa.
mimi sidhani hivyo. Vile yeye mwenyewe amesema si siasa, ingawaje yeye ni mwanasiasa, lakini naye pia ameathirika.
Asante. Asante. Ndio. Kama Mkenya, asante.
Yes, kama Mkenya.
Nataka tukirudi pengine baada ya muhtasari wa habari za Kiingereza tuangalie pia, manake Matiang'i anakutana na wakuu wa usalama. Nataka tuangalie usalama katika kaunti ya Baringo. Bila shaka ni swala zima ambalo limeleta utata. Kuna maafisa wa usalama ambao wanaendelea kushika doria, lakini pia tunaarifiwa kuna baadhi ya visa vya utovu wa usalama katika kaunti hiyo. Mpenzi mtazamaji, tupumzike kidogo tupate muhtasari wa habari zetu za Kiingereza kwa ajili ya saa 7 mchana. Tukiwa tunarudi Ballot 2017 awamu.